Ambapo juhudi za Kenya za kutengeneza chanjo zinakaribia kuzaa matunda, na huku taasisi ya utafiti wa matibabu ya Kenya KEMRI ikitia saini mkataba wa maelewano na taasisi kubwa ya sayansi ya bioteknolojia ya Kenya Biovax kuhusu namna ya kushirikiana na mchakato ya kutengenezaji wa chanjo ili kuweza kujenga uwezo wa kiafya na kuimarisha mfumo salama ya usambazaji chanjo nchini. Hebu tumpate mwanahabari wetu Fatma Bugu akitueleza mengi tu kuhusiana na swala hilo.
Taasisi za KEMRI na Biovax zilitia saini makubaliano hayo katika afisi za Kilifi KEMRI kufungua njia mpya za mizani ya ushirikiano ili kujenga uwezo wa uzalishaji wa chanjo na bidhaa nyingine za afya nchini. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa KEMRI Elijah Songok alisema kazi kubwa ya taasisi hiyo imekuwa ikifaa mataifa mengine na hivyo ushirikiano huo ni hatua muhimu ya kuonyesha uwezo wa Kenya katika utafiti na utengenezaji bidhaa za kisayansi.
We have been discovering vaccines, we have been discovering drugs, we have been discovering diagnostics. But some of these have been made by companies outside Kenya, abroad. And now, these are very momentous occasion that the things that we are discovering can be made locally here by our own, which is Kenya Biovax.
We want Kenya to be a biotechnology hub when it comes to these innovations. And secondly, we learned a lot from the pandemic. We struggled in terms of the high cost of health commodities during the pandemic, the COVID-19 pandemic. Kenya as a country struggled to secure vaccines for our people. So this is a huge opportunity for us to be able to develop self-sufficiency in terms of vaccines for our people.
Tayari wamechukua suala la chanjo za watoto ambazo kwa sasa zinapatikana kutoka nje ya nchi kama mradi wao wa kipaumbele katika utengenezaji.
Now to work with Biovax that all our discoveries from our laboratories, from our clinical trials, in terms of vaccines, is going to go to our partner that we have formed, so they can be able to be rolled out not only in Kenya, but all over the world.
We as Biovax working together with KEMRI will be ready to step in and continue supplying these important childhood vaccines for our population come that time. So we have planned so that if with the investment now, the intention is to be ready by 2025, 2026, to be able to start doing the last end of line testing.
Kwa sasa watafanya kazi bega kwa bega ili kuifanya Kenya kuwa kitovu cha kuaminika cha teknolojia ya kibayolojia katika utengenezaji wa chanjo na bidhaa zingine ambazo zitatumika katika kutoa matibabu.
Yellow fever vaccine, as you are seeing in the presentation, the efficacy is not 100%. It is 100% in some other regions, but when it comes to us, it is lower, because maybe because of the particular variants of the virus that we have. So we are going to work on those ones, first of all, to see that actually they reach 100% and give to Biovax.
Taasisi ya Kenya Biovax ni kampuni kubwa ya kibayoteknolojia nchini Kenya ambayo imepewa jukumu la kuvumbua, kuendeleza, kutengeneza na kusambaza chanjo pamoja na teknolojia nyingine maalum za afya kwa madhumuni ya kuboresha upatikanaji wa huduma bora za afya nchini Kenya. Ushirikiano kati ya wataalam hao wawili wa matibabu utachukua jukumu muhimu katika kuunda mustakabali wa maendeleo ya kibayoteknolojia hapa nchini ili kuchangia wito wa kimataifa wa kujistiri dhidi ya magonjwa ya mlipuko katika siku zijazo.